Kwa ishara. Naam, operesheni dhidi ya majahili waliosababisha utovu wa usalama katika kaunti sita kwenye ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa imeanza rasmi. Maafisa wa polisi na wanajeshi tayari wamewasili katika eneo hilo kwa operesheni ya kuwasaka na kuwakabili wavamizi hao. Magari ya wanajeshi wa KDF na yale ya maafisa zaidi wa polisi waliotumwa katika eneo lililoathirika la Tiaty yalionekana yakisafirisha wanajeshi. Hassan Mugambi anatufungulia taarifa zetu.
Eneo la Marigat, kaunti ya Baringo, lilishuhudia magari ya kijeshi yaliyokuwa yakielekea katika maeneo kadhaa yenye hatari na yaliyovurugika kukabili tishio la ujambazi lililowahangaisha wakazi kwa muda. Hatua inayoashiria kuanza rasmi kwa operesheni baada ya kukamilika kwa muda uliowekwa wa msamaha kwa wanaomiliki silaha haramu. Muda huo wa siku 3 ulikamilika bila ya hata bunduki moja kurejeshwa katika eneo hili. Katika eneo la Kapedo kwenye mpaka wa Turkana na Baringo, hali imekuwa mbaya, taharuki mjini. Elimu kwa watoto hapa ni kama ndoto, kwani hata katika shule za bweni kuna hofu ya usalama wa watoto.
Ikifika saa 10 ama saa 11 wanatoka, hakuna kukaa shule, na shule ni boarding. Inabidi tu watoto watolewe kwa sababu ya ukosefu wa amani.
Wanakijiji wanasema kwamba operesheni hiyo ya vitengo mbalimbali huenda ikarejesha hali kama ilivyokuwa hapo awali.
Tukienda mtoni lazima tueskotiwe na NPR na maaskari wetu wenye wanakaa hapa wa kambi ya jeshi na RD na NPR wetu wenye wako wakiwa community ya hii trading center ya Kapedo.
Kwenye barabara za eneo la Kapedo hali ni kama hii, kwa sababu ya ukosefu wa magari ya uchukuzi wa umma yaliyosusia kazi kwa sababu ya kiusalama. Wananchi wanaomba usaidizi wa maafisa wa usalama, wachache waliobaki wakiwa na kila matumaini kuwa operesheni hiyo inayoendelea itawawezesha kurejesha shughuli zao za kibiashara. Hassan Mugambi ni